Yale tulioangalia na tukamaliza. Asubuhi ya leo tunataka tujifunze somo fupi tu kwa sababu ya muda wetu pia. Somo lina kichwa cha habari kinachosema toba na msamaha wa dhambi. Wale mnaoandika, toba na msamaha wa dhambi. Kuna tofauti kubwa sana kati ya toba na msamaha wa dhambi, yaani rehema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Na katika maisha ya kawaida tu kimaandiko, hata Yesu mwenyewe alithibitisha ya kuwa kwamba hakuna mtu awaye yote duniani ambaye hana dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Hata awe nani. Yesu mwenyewe akasema ya kuwa kwamba kwa nini mnaniita mwema? Kuna aliye mwema ila mnani? Mungu. Sasa toba na rehema hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo toba ni kugeuka au kuhamishwa kutoka katika ufalme wa giza kwenda katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ukigeuka unatimiza Yesu ambaye anafanya ondoleo la dhambi kwa damu yake ya thamani. Lakini rehema ni msamaha ambao mtu anapewa pasipo kustahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Huo unaitwa nini?
Amen.
Hiyo inaitwa rehema. Ndio maana Biblia ikasema kwamba ikiwa tunahitaji kujongea mbele za Mungu, tutajongea mbele za Mungu katika kiti chake kwa ujasiri, ikiwa tu mioyo yetu haituhukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wakati tunapozidi kuendelea na kuishi katika maisha ya Kikristo, tunakutana na changamoto nyingi, na hasa dhambi isipohubiriwa kanisani na kusamehe, kuna watu wao wanajisahau kabisa. Kuna mtu tu amezoea dhambi, imekuwa kama rafiki yake, haoni kama kusema uongo ni shida, haoni kama kuchonganisha ni shida, haoni kama hizo fitina anazozifanya ni shida. Yeye anaona tu yuko sawa. Jinsi anapotumia ulimi wake anaona yuko tu sawa. Jinsi ambavyo anakwaza watu anaona tu yuko sawa. Lakini Biblia inasema ya kuwa kwamba kuna kitu kinaitwa toba. Toba, kutubu haimaanishi kwamba utatubu kila siku kila siku kila siku na hauna lengo la kuacha hicho unachokitubu. Maana kuna watu wamezoea twende mbele za Bwana, sisi ni wadhaifu, tukifanya nini sawa ni wadhaifu, tutaomba toba na rehema, lakini hatutafanya dhambi makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Asi Mungu ni wa rehema, yeye mwenyewe alisema hata dhambi zetu zikiwa nyekundu kama damu, yeye ataziosha tu. Acha mimi niibe tu, Bwana atanisamehe. Acha tu nifanye hivi, Mungu atanisamehe. Acha tu nifanye hivi makusudi. Paulo anasema, je, tufanye dhambi makusudi kwa sababu kuna rehema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Tuchokoze watu, tukorofishe watu, tudharau viongozi, tuwashindwe kufanya wajibu wetu kwa sababu Mungu anasamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo toba, unapoingia kwenye toba, ina maana unajutia yale makosa uliyoyafanya, na unapoenda kutubu unahakikisha ya kuwa kwamba hautayarudia, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama itatokea umeyarudia, ina maana si kwa kudhamiria, si unajua hiyo kwamba sasa umejikuta tena kwenye dhambi uliyoungama, umerudi tena pale pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo unapoomba toba ili upate rehema, lazima mtu uwe umefanyaje? Umeamua. Hata hivi unaosemaga hapa, twende mbele za Bwana hii wiki nzima tumemkosea Mungu, tumuombe Mungu atusamehe. Mungu atatusamehe, lakini akiangalia ndani ya moyo kuna mtu ambaye anaomba toba juu juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hana mpango wa kusamehe mtu, hana mpango wa kuelewana na ndugu zake, hana mpango wa kufanya kazi ya Mungu, hana mpango wa kuacha uongo.
Lakini ameomba toba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Sasa hiyo toba unaomba ya nini? Kwa sababu bado haujaamua kufanyaje? Kuacha. Bwana asifiwe.
Amina.
Kila mtu anajua dhambi ambayo inamsumbua. Tusome kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili, Petro, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya pili mstari wa 20. Tutaanzia hapo. Nitasoma kama hamjafika. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama inavyosema tena na kushindwa, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho inageuka kuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Eti wale ambao wamekwisha kuyakimbia machafu ya dunia, wakatoka huko wakaingia kanisani, wakaokoka na wakatangazia ulimwengu na taifa zima likajua ya kuwa kwamba huyu mtu alikuwa ni mchawi na ameacha uchawi. Huyu mtu alikuwa ni kahaba, ameacha ukahaba. Huyu mtu sasa anafanya kazi ya Mungu, ameacha mambo aliyokuwa akiyafanya. Akija kanisani akayakimbia na tena akajikuta amerudi pale pale kwenye ile dhambi. Biblia inasema hali ya huyo mtu inakuwa ni mbaya kuliko ile ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukisoma huo mstari wa 21 inasema, maana imekuwa ni heri kwao kama wasingelijua njia ya haki kuliko kuijua kisha wakaiacha amri takatifu waliopewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eti ingelikuwa ni heri usingejua kabisa mambo ya njia ya Yesu Kristo kuliko sasa umeshakuwa ndani ya Kristo na tena wewe umerudi pale pale. Ingelikuwa ni heri kama watu hao wasingeijua kweli. Mstari wa 22 unasema, lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuwa kanisani umetulia tu, umerelax kwa sababu KG mtandao kuna neno zuri, unakuja unasikiliza, unabarikiwa, umeombewa, unafunguliwa, lakini bado unaishi tu maisha yale yale ya dhambi. Yaani wewe toba hujui, kusema uongo hujui, zinaa wewe kwako si shida, wewe unaona ni sawa tu, kila kitu umetulia. Biblia inasema ni heri usingejijua kweli kuliko kuijua kweli na ukaacha kuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utasifu, utaabudu, utamtumikia Mungu. Siku moja tumewahi kufundishwa na mchungaji hapa, hakikisha jina lako limeandikwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Usifurahi tu kwa sababu umekuwa na mafanikio na gari na nini, lakini furaha yako iwe kuu kama jina lako limeandikwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa huyu anataka kuongea nini? Ina maana sisi tulio hapa wote kweli hatuendi mbinguni. Sisemi kwamba watu walio humu hawaendi mbinguni. Sijui tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini katikati yetu wako ambao hata sasa hivi tukifa tutachomwa moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu zaidi kabisa tunajua maisha tunayoyaishi si maisha ya Kikristo. Si maisha ya Kikristo. Hakuna utii, kuna kufanya nini? Hakuna kusikiliza. Yaani hata kwanza kuna watu hapa hata hawana mpango wa kununua Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hata hawana. Mkristo hana Biblia. Sawa, ni uchumi ni mgumu, lakini gauni jipya si anavaa. Sasa kuna yale maisha ambayo yanakuwa tofauti. Ndio maana Yesu akasema kuna mapatano gani Kati ya nuru na giza.
Na giza.
Sasa mimi nitafanyaje? Sijui mimi sasa kama hivyo unavyoongea ni kama sasa wote tuna dhambi, hata mpaka na wewe una dhambi, hata na mimi nina dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kwamba mimi nimekamilika sana, bado nahitaji neema ya nani?
Mungu.
Ya Mungu. Sasa hata kama yeye ana dhambi, anafundisha fundisha hapo nini? Tunataka wanaofundisha pale wawe watakatifu. Tunazungumza habari ya toba na msamaha, kwa maana ya kuwa kwamba tunapokuwa tunaishi maisha ya kila siku lazima tuhakikishe tunaomba nini?
Msamaha.
Msamaha. Zaburi ya 19 mstari wa 12. Zaburi ya 19 mstari wa 12 unasema, ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Nitakase na mambo ya sirini. Huyo ni Daudi anasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Ni somo la asubuhi. Sijui tunaelewana? Naweza nikauliza mtu swali. Eti kama wewe dhambi yako ya sirini ni ipi? Dhambi kitu unachokifanyaga sirini ambacho sisi hatukijui ila Mungu anakijua.
Mungu anajua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila mtu ana mambo yake ya sirini. Ndio maana Daudi anasema, Bwana nitakase na mambo ya sirini. Kama Mungu angeamua kufungua siri za watu leo hapa tulipokaa, hakuna mtu ambaye angekaa huko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wengine wana siri, wengine wana familia, wana vibanda, wengine ni wamama wameolewa, wana mabwana pembeni ambao si wao, na wanawatunza na wanawasomeshea watoto vizuri sana, na ni dhambi na ni Mkristo. Hayo ni mambo ya sirini. Anasema lazima unitakase na mambo ya sirini. Kuna watu hawalali usiku, ni wachawi na wako kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Kuna watu hawalali na ni wachawi na wanakuja kanisani. Sasa hiyo si ni dhambi? Kuna mambo ya siri ambayo tunayafanya, lakini ndani ya kanisa tunaonekana tuko sawa. Kuna wakati tunatembea hapa tunafanya huduma ya Mungu, lakini Mungu akitutazama hatujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema siku hiyo watu watasema tulifanya kazi yako. Anasema sikuwafanyaje? Mimi sikuwajua ninyi, tulitoa pepo tukaenda tukahubiri, sijui tukasaidia yatima. Nyinyi akina nani? Mbona mimi sikuwajua? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika maisha ya Kikristo ni lazima ujichunguze sana, uangalie ni jambo gani ambalo sisi hatulijui, lakini Mungu analitambua vizuri, na unafarakana na Mungu katika maeneo hayo, kwa sababu hayo unayoyafanya unayafanyaga kwa siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tupitie hapa, hapa tutaonekana hapa kuna wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nazungumza na watu ambao wamejisahau kwa habari ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameona sasa, yani ni ile tu twende mbele za Bwana, hii wiki hii tumemkosea Mungu. Mwingine tu ameshajibatiza, sisi ni wadhaifu, sisi ni wadhaifu. Kwa hiyo tukiwa wadhaifu ndio tutafanya dhambi makusudi jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Paulo anasema ninajisifia udhaifu wangu, maana katika udhaifu uweza wa Mungu ndipo huwa unafanyaje? Unatimia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuulize mmoja mmoja hapa mambo yake ya siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu watakimbia. Wengine wanafuta ugoro na wako humu kwa Kristo. Wako humu. Akifika usiku anaweka hapa tena huyo huyo kinywa hicho hicho ndio anaomba Mungu. Wengine wanakunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kasiri, siri ni siri na bado inabaki kuwa siri.
Siri.
Na hiyo siri ndiyo inayoangamiza watu, siri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu nitoke hapo ili watu wasije wakaogopa, kwa sababu nikitaka kuzungumza habari ya siri, siri ambazo zina Wakristo wenye nyuso za kung'aa ambao wanaonekana ni Wakristo, nikitaka nisizungumzie watasema huyu leo alikuwa afundishi, alikuwa anatupiga mabango. Lakini Daudi anasema, e Bwana unisamehe na makosa yangu ya nini? Ya siri. Bwana Yesu asifiwe. Si hata wewe unajua siri yako, hujawahi kuzungumza hata mchungaji vibaya.
Amina.
Si mlikutana hata wawili, siri siri, si ajui.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mkazani tu kwamba ngoja tufanyeje, tumjadili tu, hata mimi bana, sio vibaya, Mungu atuhurumie. Lakini sasa hivyo vitu vya sirini vimeangamiza Wakristo wengi, na ni vidogo vidogo tu, vidogo vidogo tu, vitu vya siri. Siku hizi mbona unanawiri wewe, unadhani mchezo tangu nipate kile cheo. Sasa umepata cheo, unaanza kuiba pesa za kampuni kidogo kidogo, unapiga piga tu mahesabu twako, unapiga piga tu mahesabu afu unasema ni marupurupu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Unaiba afu unasema ni marupurupu. Hiyo utaitolea zaka gani umeiba? Bosi amekwambia bwana, mshahara wako nitakuwa nakulipa shilingi 8,000 kwa mwezi. Sasa akijichanganya kidogo umeiba. Umeiba. Sasa kamshahara kanakuja kote ni kazima kwa sababu wewe ni mwizi. Kama sisi tunaofanya kazi za ujenzi, unaachiwa kazi, alafu baadaye labda sasa uone sasa kama hii mifuko imeshangaa shangaa, unaiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alafu kiiba unakuja unanunua hata kitu kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hiyo inakuwa ni nini?
Tano.
Ni laana na laana juu ya laana, maana unafarakana na nani?
Na Mungu.
E Bwana, unihurumie na nini? Na dhambi zangu ninazozifanya wapi?
Nini?
Sirini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sirini, sirini kuna dhambi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Na hiyo dhambi unayoifanya sirini ikija kugundulika, unajua unaweza ukahama hata kanisa. Tukikuona kama wewe ni mlevi kabisa vizuri na ni kiongozi, na kaaje hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima tuwe wa Kristo tulio hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Paulo alikuwa wazi. Paulo alisemaje? Bwana, ninashangaa nikitamani kutenda jema ninashindwa, lakini lile baya ninalifanya kwa wepesi. Kwa nini alisema hivyo? Baadaye anasemaje? Nimegundua bado ndani mwangu kuna nguvu ya dhambi inayofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nguvu ya dhambi. Kuna watu dhambi yani unajua dhambi ndio imekutawala. Kuna watu hata leo mkimsuta kwa habari za uchonganishi, kesho atachonganisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama mtu ukimzuia jambo fulani, si tulikuzuia uache hiki, yani anakusikiliza vizuri, lakini akitoka hawezi kuacha kwa sababu bado ndani kuna nini? Kuna dhambi inaishi. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu lazima tuhakikishe tunaomba nini? Msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Omba tu, hata leo tutaomba, Bwana nisamehe kwa dhambi zangu ninazofanya sirini. Hatutasema uanze kutuambia hapa kanisani mpaka tukujue, maana na sisi hatutachelewa. Ukituambia sisi masuala yako tunaondoka nayo, si mlimsikia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jipange tu leo. Tukisema tumuombe Mungu rehema, unamuomba Mungu taratibu, unamwambia Bwana, leo ni kama umeniona, kuna mambo ninayofanya sirini, kuna mambo ambayo ninayo sirini, lakini sikujua kama ni dhambi, mimi nilizani tu ni ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana huwezi ukasema, "Hey Bwana, leo sasa Roho Mtakatifu ametembea asubuhi, uanze kutuambia hapa, nimeacha sijui uchawi nimepiga chini." Sisi tutajua kumbe huyu mtu alikuwa ni hatari. Sasa kwa sababu ni mambo ya sirini, utamwambia Mungu sirini, naye Mungu atafanyaje? Yeye ajuae sirini mwako atafanyaje? Atakujaza.
Samehe.
Tuliambiwa hivyo katika sala ile kwamba ukiingia chumbani ufunge milango na nini, na yeye aonaye sirini atafanyaje?
Sasa.
Atakujaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui muda utanitosha. Hebu tuangalie madhara yanayosababishwa na dhambi haraka haraka. Madhara yanayosababishwa na dhambi. Madhara ya kwanza, mtu anapokuwa ni mtenda dhambi, uhusiano wake na Mungu unakuwa haupo. Anatengwa na Mungu, akiomba maombi yake hayasikilizwi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda inawezekana juzi uliomba sana ama lini, lakini bado wewe ni mtenda dhambi. Ndugu yangu, ulikuwa unapoteza muda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Biblia inasema katika Isaya 59 mstari wa 2, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maovu yetu sisi yametufarakanisha. Nani anajua kufarakanisha? Kutenganisha, yani sasa mwelewani, mmefarakana sasa, hakuna maelewano. Sasa Mungu anaficha uso, hataki kuona wala hataki kusikia. Hata kama umelia, hata kama una tabu, hata kama uko kwenye magumu kiasi gani, hata kama umenung'unika, lakini bado unaomba, ila kuna mtu hutaki kumsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na hii ni ngumu. Mithali 15:29 inasema, Bwana yu karibu na yu mbali na wasio haki, bali husikia sala za wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ana dhambi hapa? Dhambi gani? Ningekuwa padri leo ningesikiliza maneno mengi sana. Maana wakati sisi tulikuwa tunaenda kwa padri, unamwambia, unasema na kumngamia padri, sijaungama tangu. Unasema kama ni mwezi wa 4 au mwaka jana, dhambi nilizotenda ni hizi. Unaanza kusema sasa. Ningesikiliza leo mambo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Au niwe padri kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo dhambi, madhara ya kwanza inatutenga na nani? Na Mungu. Tunakaa kuona kama Mungu ni katili, tunakaa kuona kama tunaomba sijui vibaya, tunafikiria labda tunaomba labda Mungu hasikii. Alafu wengine wanajifariji tu, oh Bwana najua utatenda, najua tu utatenda kwa wakati. Kumbe hata Mungu hajasikia. Bwana Yesu asifiwe. Wala haja kuangalia kwa sababu uso wake ameuficha, kwa sababu ya maovu na mambo yako unayoyafanya sirini sirini. Ndio maana unakuwa unatarajia kuona mimi sijibiwagi maombi. Umejichunguza hapo kwanza, kupatana na Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umepatana na Mungu. Wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamepatana. Hujapatana na Mungu, unaanza kulilia Mungu. Bwana wewe ni mtakatifu, sawa. Kweli ni mtakatifu, lakini umeamua kusamehe huyo mtu. Mbona umeng'ang'ania huyo mtu moyoni, hutaki kumwachia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe hujui kama mtu ni mzito, unaamka naye, unalala naye. Ukienda kisimani unaenda naye, unabeba na ndoo ya maji unaye. Wewe uchoki huo mzigo, si umwachie uwe huru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwachie tu. Ukiamua kumwachia mara moja, pa, utashangaa wewe mwenyewe. Kubeba mtu rohoni jamani ni kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila ukimuona unahisi kutapika. Akiongea neno sijui linaongea nini. Yaani hata hajakukosea wewe umemfanyaje? Umemkasirikia. Achia mtu, patana na Mungu. Achana na mambo ya hasira, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwachie mtu, fanya kazi ya Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mmoja atasimama siku ya hukumu akijibu maswala yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Mimi mwenyewe hapa sitajibu ya mke wangu wala sijui ya mtoto wangu. Eti sasa familia ya Dominic Thomas na watoto wake simameni hapa. Kila mmoja anabeba furushi lake Sasa ikiwa kila mmoja anabeba furushi lake mwenyewe, ndio ujumbe huo huo anapelekewa Hezekia.
mwenyewe.
Kawaambie Hezekia atengeneze mambo ya nyumba yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Nyumba zetu ni hizi, roho ndio nyumba zetu. Tengeneza, achana na mambo ya kuangalia maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kama yeye anahubiri hapo anajifanya kama ni mtakatifu. Sijasema mimi ni mtakatifu, lakini bado tunahitaji kushuka mbele za Mungu na kuishi maisha matakatifu anayotaka Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo ndipo tutaziona ahadi za Mungu, hapo ndipo tutaziona baraka, kwa sababu Mungu akiangalia anaona kuna mtoto wangu pale anateseka. Si niliwasomea Jumapili, mwenye haki hata watoto wake huwa hawaombiombi. Sasa kama sio mwenye haki, na maana si ni mwenye dhambi. Kama wewe ni mwenye dhambi, wataomba tu watoto. Na ile niliwatolea mfano, utashangaa nguo inararuka na unaishona na uzi mweusi na ni nyeupe.
Bwana Yesu asifiwe. Maana tuko kanisani lakini hatutaki kukaa kama wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mnacheka. Lazima tuhakikishe tunakaa sawa sawa na nini?
Na Mungu.
Na mapenzi ya Mungu. Somo ni refu lakini sioni kama nikiendelea kwa sababu tunafanyaje? Tunachelewa. Ni refu mno. Hata niking'ang'ana, hata nikisema nijifikishe katikati, hata nikisema nifanye nini, sitaweza. Mtu anifungulie tu mstari sura ya mwisho kitabu cha Mhubiri, sura ya 7 mstari wake wa 20 na nisomee. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 20. Hakuna aliyefika. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 20.
Inasema, hakuna mtu mwenye haki duniani ambaye hufanya mambo ya haki na kamwe asitende dhambi.
Soma wewe mwingine hiyo nyingine, nitafasiri nyingine. Bila shaka.
Inasema, bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka hakuna mwanadamu hapa duniani mwenye haki, yeye afanyaye mema tu na asifanye dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukaangalia labda bishop kwa level ya ubishop ama papa, ukajiuliza labda yeye hata huyu waga hana dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Labda ukaona kama hivi tunapofundisha ukasema na amefundishaje vizuri hivyo dhambi, ni kama yeye hana dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakuna mwanadamu yeyote anayeishi duniani anayetenda mema tu asifanye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu sehemu moja akasema hivi, kwa kuwa mmesema hamna dhambi, basi dhambi yenu inakaa. Na mtu akisema ya kuwa hana dhambi, huyo ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini yote ninayozungumza haimaanishi sasa kwamba tutafanya dhambi makusudi kwa sababu hakuna mtu ambaye atenda dhambi. Maana kuna sehemu inasema yeye afanyaye dhambi makusudi anamtukana Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si umesikia leo tumefundishwa vizuri? Sasa ndio najiachia sasa. Najiachia sasa. Nitazipiga pombe. Kumbe hakuna mtu ambaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimewaambia dhambi inatufarakanisha na Mungu. Hata kama ni wadhaifu tunazitenda dhambi. Baada ya kuzitenda dhambi, Mungu anaficha uso wake, hataki kutuona, hataki kusikia, hataki yani hatutaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunatakiwa kila siku tujitahidi kuomba neema na rehema. Nimesema rehema ni ile hali ya kupata msamaha pasipo kustahili. Ndio maana tunasema Bwana turehemu, Bwana turehemu, turehemu, turehemu Bwana. Kwa nini turehemu? Maana kuna wengine, kuna dhambi ambazo hata kibinadamu huwezi kuzivumilia, ila kwa sababu ni Mungu wa rehema, tunaomba tu rehema zake na Mungu anafanyaje? Anaturehemu. Kuna watu Bwana, watu wanaua watu bwana. Wewe unafikiri hata kama wewe binadamu unaweza kumsamehe mtu amekuulia mtoto wako? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kakuulia mtoto wako, na wewe mtoto wako ulikuwa unamtegemea, na mtoto wako hajafa, usiku analima. Wamemfanya punda, na wewe ulimzaa mwenyewe ili akusaidie. Hiyo dhambi unaonaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila siku anabeba mahindi, kama sasa hivi mnavuna mahindi, mtoto wako ndo anayabeba usiku. Kwa hiyo kuna wakati tunahitaji rehema za Mungu tu. Sisi wote tunahitaji nini? Rehema za nani?
Amina.
Za Mungu. Hata asubuhi ya leo tunahitaji rehema za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu hawatii. Viongozi wanaongea hawaeleweki.
Tunatangaza ushirika kama watoto. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mimi nilisema hivi, nikirudia kuutangaza maana kama vile tunapishana na watu, tunatangaza ushirika, tutakuwa kwa nani, mtu anapika na nini na nini na nini, watu wanakudharau tu. Lakini Biblia inasemaje? Simwatii wenye kuwaongoza. Usipowatii si umetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana hawa wanakesha kwa ajili yenu. Sasa mtaona ni kawaida, kiongozi anasema tutakutana hapa kwenye maendeleo. Unapishana na mtu hapo, anakuambia kwa beti ni kwa kwenye mpira. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ameona mpira ni mkubwa sana kuliko kile kinachokuwa ndani ya kanisa. Anadharau. Bwana Yesu asifiwe. Dharau ni nini? Ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo anaongeaje hivyo? Kwa nini anaongea hivyo? Tusimame tumalize. Muombe Mungu rehema. Simameni juu. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo. Muombe Mungu rehema kwa jinsi ambavyo najua taratibu ndani ya moyo wako ya kwamba kuna kitu najua huwa unakifanya kwa siri, sisi hatukijui, ila Mungu amekijua kwamba hiyo ni dhambi huwa unaifanya kwa siri. Kama ni masenge, kitu chochote, zungumza tu taratibu, mwambie Bwana, asubuhi ya leo naomba unisamehe. Sikujua kwamba hii siri nayoifanya wewe ni Mungu unayeona. Mimi nilidhani ya kwamba mimi ni mjanja mbele za macho ya watu, lakini wewe Mungu ulijua ya kwamba hiki kitu Bwana ninakufarakana na wewe, ndio maana mambo yangu hayaendi, ndio maana kazi zangu haziendi, huduma yangu imekuwa ngumu, wito wangu ulioniitia umekuwa mbaya, kwa sababu Bwana kuna mambo ninayafanya sirini bila wewe kujua. Bwana, ninaomba rehema zako asubuhi ya leo. Mungu wa mbinguni, tunakuomba rehema kwa sababu ya mambo ambayo tumekuwa tukifarakana na wewe na tukijua ya kuwa ni dhambi, lakini bado tunatenda kwa sababu ya ile nguvu ya dhambi ambayo bado inaishi ndani mwetu. Ndio maana Jehova, tunakuomba utusamehe na kutusaidia kutuondolea kila pando ambalo Bwana hujalikusudia ndani ya mioyo yetu. Turehemu Jehova, tusaidie Mungu wa mbinguni, tunahitaji msaada wako. Sisi hatutaweza, wewe ndiye utakayetufinyanga na kutufanya vyombo vipya. Baba, asante kwa sababu Mungu utatenda. Ni kwa jina la Yesu tumeomba.